Moja kati ya stori kubwa ambayo imekuwa trending sana katika mitandao siku ya leo ni issue ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kuweza kutoleana maneno makali katika mitandao mpaka kufikia hatua kushutumiana kwamba wanatumia mihadarati, jambo ambalo limezua gumzo sana katika mitandao mpaka watu wakaanza kusema kwamba ni nini kinaendelea. Yani ni kweli Diamond Platnumz ameamua kuuthibitishia umma kwamba Harmonize amekuwa akitumia mihadarati. Hapa unaweza ukajumlisha madawa, ukajumlisha bangi, ukajumlisha na vitu vingine ambavyo kwa nchi yetu ya Tanzania vimeshapigwa marufuku, havitakiwi kutumika, lakini kuna watu ambao wamekuwa wakisemekana wanavitumia. Kiukweli aliyeleta yote haya ni Rayvanny. Baada ya kufanya makubwa kule nchini Marekani, basi jambo limekuwa zito mpaka kupelekea watu wakaanza kurushiana maneno huku katika mitandao. Rayvanny amemake history, historia ambayo hakuna Mtanzania kwa upande wa artist ambao amewahi kuifanya au amewahi kuiweka katika taifa letu la Tanzania. Amekuwa wa kwanza ni yeye. Rayvanny amekuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kuweza kwenda kuperform katika tuzo kubwa duniani za MTV EMA, ambapo alikuwa ni mmoja kati ya washiriki, lakini hajabahatika kupata tuzo, ila ameweza kuperform katika tuzo zile, na wimbo ambao ameuperform unaitwa Tetema Remix ambao amemshirikisha Maluma, na ni ngoma fulani hivi ambayo kiukweli vibe lake si la kitoto. Kwa hiyo ni moja kati ya historia kubwa sana ambazo Rayvanny ameziweka katika taifa letu la Tanzania, na si tu Afrika Mashariki, nadhani ni Afrika nzima. Amekuwa msanii wa kwanza kwenda kuperform katika tuzo za MTV EMA, na Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao huwa wana historia zao ambazo yani si za kawaida kuzigusa, kwa sababu ni Mtanzania wa kwanza ambaye anashikilia au ana record ya kumiliki tuzo ya BET. Unajua hakuna Mtanzania mwingine ambaye amewahi kupata tuzo ya BET. So watu wengi sana wamekuwa proud na Rayvanny katika jambo ambalo amelifanya. Mmoja wao ni bosi wake Diamond Platnumz, ndipo ambapo akampigia fumbo au dongo Harmonize. Diamond Platnumz ameposti video ya Rayvanny alipokuwa akiperform katika tuzo hizo za MTV EMA, halafu akaandika "The first African artist to perform at MTV EMA, Rayvanny Chui." Niwakumbushe, msanii wa kwanza Afrika kuperform MTV EMA anatokea Tanzania, mkoa wa Wasafi, na sasa ni rais wa Next Level Music, Mheshimiwa Rayvanny. Vijana wenzangu, tujifunzeni kuwa na nidhamu na fadhila ili sanaa zetu zitufikishe mbali zaidi na tusiishie kwenye mihadarati. Akaweka ile hashtag ya WCB for life, next level Tetema. Ndicho ambacho aliandika Diamond Platnumz kupitia Instagram page yake baada ya kuposti ile video ikionyesha Rayvanny ambapo alikuwa akiperform katika tuzo hizo kubwa duniani, na amekuwa msanii wa kwanza Afrika, ndio maana akaandika "The first African artist to perform at MTV EMA, Rayvanny Chui from Tanzania." So ile caption yake pale mwishoni akasema sio kuishia kutumia mihadarati. Watu wakasema hii mihadarati la nani hili? Ni nani ambaye anatumia mihadarati ambaye mafanikio ya muziki wake hayajawa makubwa, ameishia kutumia mihadarati? Na kama unakumbuka kuna kipindi fulani Harmonize na aliyewahi kuwa meneja wake Don Mendes Salam Sharafu waliingia katika mgogoro, na mtu ambaye alikuwa kidogo akiuamua ule mgogoro alikuwa ni Babu Tale, na moja kati ya sababu ambayo ilipelekea wakaingia katika huo mgogoro ni Harmonize kusemekana akitumia bangi. Salamu akasema Harmonize amezidisha kutumia bangi, ndio maana imekuwa hivyo mpaka wakaingia katika huo mgogoro. Na hata tuliwahi kuona aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kipindi hicho akiwa mheshimiwa. Na bad news ni kwamba taarifa ambayo ina trend sana katika mitandao kwa sasa, Makonda amefikishwa mahakamani. Nimeona nikupatie hapa pia kwa sababu tumemzungumzia kutokana na matumizi mabaya ya madaraka, likiwepo moja kati ya shutuma ambayo anashutumiwa nayo ya kuvamia ofisi za Clouds Media Group na silaha. Kwa hiyo hilo pia nimeona nikupatie. Sasa kipindi hicho Makonda akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Toa taarifa akasema Harmonize atakapotoka nchini Ghana anabidi aripoti kituo cha polisi kilichopo karibu naye. Sababu ni nini? Ameenda kuliaibisha taifa la Tanzania kwa kwenda kuvuta bangi huko katika nchi za watu. Na unajua katika taifa letu la Tanzania hata kilimo cha bangi ni marufuku, lakini mbali tu na kilimo cha bangi ni marufuku, huruhusiwi katika nchi yetu ya Tanzania kutumia mpepe. Yani haitakiwi kabisa. Ukikamatwa unaenda unapimwa haja ndogo, unafikishwa mahakamani. Nadhani utakuwa unakumbuka katika watu tofauti tofauti ambao wamewahi kufikishwa mahakamani, miongoni mwao ni Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu aliwahi kufikishwa mahakamani kwa kosa hilo la utumiaji wa mihadarati. Sasa Diamond Platnumz baada ya kuandika vile, Harmonize bwana hajalala, akaja kumjibu. Harmonize kupitia Insta story yake alijibu kwamba mkishagakosaga tuzo zisizonunulika msikimbilie ngada haraka, rudini studio, subirieni Afrima. So Harmonize ambacho anamaanisha ni kwamba baada ya kukosa tuzo, zile tuzo hazinunuliki. Harmonize hapa ni kama vile anatusanua kwamba Wasafi wamekuwa na tabia ya kununua tuzo katika hichi ambacho amekiandika, ndio maana akasema subirini Afrima. Kwa hiyo hata zile tuzo za Afrima ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizipata, kwa mujibu wa Harmonize anasema huwa zinanunuliwa. Kwa hiyo unakuta wanapenyeza pesa alafu wananunua. Sasa kwa mujibu wake hicho ambacho amekiandika, hapa unashindwa kuelewa ushike la nani uache la nani. Ndio maana akasema kwamba msikimbilie ngada. Ngada ni lugha ya mtaani ambayo huwa inatumika mbadala wa mtu kusema neno bangi, huwa anasema ngada. Umeelewa eh? Kwa hiyo ndio maana akasema msikimbilie kwamba watu wanatumia ngada kuwasema wenzenu vibaya. Lakini hakuishia pale. Harmonize alikuja akaposti pia kupitia Instagram page yake akaandika, vijana ni vyema kujifunza, ukimsaidia mtu sio lazima umdai fadhila. Maana kama ndiyo hivyo basi Tanzania yote inanidai pia. Ukishapokea mamilioni ya shilingi milioni 600, ukishavutia unga yakiwa yanakaribia kuisha, ni vyema kuyauliza au kuyadai fadhila. Pia vijana jitahidini kutofautisha kipi ni hatari kati ya mihadarati na huo unga unaowakondesha. Vijana jitahidini kutofautisha kati ya wewe mwenye miaka 11 na wenye miaka 6 umefika wapi? Maana bani zile zile, kitchen party ni zile zile huku USA. Licha ya kuvimba kote mkiwa jiji la Mama Samia, vijana ni vyema kuendelea kuwalipa wakina Mama Levo waendelee kutukana watu unaotaka wa kuheshimu, huku ukiamini watakufa kimziki bila kujua unawalipia promotion. Vijana jifunzeni kuposti msanii wako akitoa wimbo, sio kuumia kwa kutolewa kwenye kolabo na sio kutafuta pa kutokea kupitia kijana mwenzio, sio vizuri kaka. Sasa hichi alichokiandika Harmonize ni kama pia kilikuwa kinaenda kupigia msumari katika kile ambacho Diamond Platnumz alikisema. Harmonize alianza kwa kusema kwamba mkikosaga tuzo ambazo hazinunuliki, acheni kukimbilia ngada, mnakimbilia oh, fulani anavuta bangi, fulani anatumia madawa, mnakimbilia kutoa shutuma. Lakini hebu turudi kwako kwanza kaka. Harmonize ameamua kumchana Diamond Platnumz na amethibitisha kwamba kwa hicho alichokiandika na kwa hicho alichokiandika ni kama vile ametusanua kuna mtu anatumia unga alichokiandika yeye. Sasa mimi sijui, lakini anasema kwamba vijana ni vyema kujifunza, ukimsaidia mtu usidai fadhila. Harmonize aliombwa shilingi milioni 600 na Diamond Platnumz kulipa baada ya kuvunja mkataba wake alipotoka Wasafi, na ni pesa ambazo alizilipa. Kwa hiyo akasema kwamba kama itakuwa ni hivyo basi Tanzania nzima itabidi nidai, kwa sababu wao ndio wanasapoti muziki wangu, lakini eti mtu kaamua nikulipe zile fedha. Na akasema baada ya kuona zile fedha zinaisha kwa kuvuta sana unga, unaamua kurudi kutafuta maneno na watu. Halafu mbona ni kama vile unavuta unga sana mpaka umekonda. Anachomaanisha kwamba Diamond Platnumz amekonda sana kwa sababu anatumia, na yeye anatumia hiyo hiyo mihadarati ambayo Harmonize ameamua kumjibu. Na akasema umekaa kulipa kina Baba Levo waweze kutushusha kimuziki watutukane, lakini mwisho wa siku si kwamba unatushusha, ni kama vile unatufanyia promotion bila wewe kujua. Unajua kuna ile mtu unaamua kumtukana, kumbe ndo unazidi kumpromote pasi na kujua. Kwa hiyo Harmonize ameamua kumchana, akamwambia wewe mwenye miaka 11 kwenye Game ya muziki na mimi mwenye miaka 6, hebu tuangalie tofauti yetu ni ipi. Kwa hiyo kiukweli ni battle fulani nzito sana ambayo sijui we unasimamia upande gani. Drop comment yako katika hili halafu tutapita nayo. Kuna mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao. Niko hapa kwa ajili ya kukusogezea zote ambazo zimemake headline siku ya leo na utazipata kwa usahihi kabisa. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Bora Media, nikuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata habari zetu. Niko na vibe la kukuletea mastori leo kama lote. Unaenda wapi sasa? It's your girl Fatma. Bye bye.